Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, wal aqibatu lilmuttaqin ya rab, wala udwanan illa ala dhalimin. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukra lillahi shukran shukra. Subhanak, subhanaka ya rabbi ma abadnaka haqqa ibadik wama shakarnaka haqqa shukrik. Tuta'u fataghfir wa tunsa fatashkur. La tuta'u illa biidhnik wala tunsa illa bishukrik. La tuta'u illa biidhnik ya rab. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa qudwatuna wa shafi'una Muhammadur Rasulullah. Nabiyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqat Harun wa iqdama Daud wa basarata Yahya wa 'azamata Sulaiman wa sabra Ayyub. Wa nashhadu qad ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasaha al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyina Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharfil azim. Amma ba'd, faya ayuha an-nas, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi khalqin jadid. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal imana, leo maudhui yetu biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia suala ni ipi, ayi sababi hatta tudkhila Yusufa fi sijni, ni ipi sababu kubwa nzito iliyopelekea mpaka Nabii Allah aingizwe katika gereza. Ayi sababu hatta tudkhila Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalamu fi sijni, ni ipi hasa dalili, ni ipi hasa sababu, reason iliyompelekea Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam kuingizwa katika gereza kule nchini Masri. Ukifikiri, ukidhania na ukiwaza katika akili yako utagundua kwamba Nabii Allah Yusuf ipo sababu iliyompelekesha kuingia katika gereza. Uridu an as'alakum su'ala wahidan, nataka nikuulizeni swala moja. Ayi sabab idha kunta ta'rifu nabiyyan min Allah Yusufun haqqan wa sidqa adulluni ayi sabab hatta tudkhila fi sijni. Ikiwa kweli unajua na unafahamu historia ya Nabii Allah Yusuf, basi niambie ni ipi hasa sababu iliyomuingiza Nabii Allah Yusuf fi sijni, gerezani? Basi taala mai, njoni pamoja nami tuielezee na kuihadithia ni ipi hasa sababu iliyomuingiza Nabii Allah Yusuf. Allah anatusimulia katika Qur'ani, katika suratu Yusuf, sura iliyopewa jina lake, kuanzia aya nambari 1 mpaka kumalizia mwisho wa sura, ilikwenda kwa mtaratibu wenye kufuatanisha, yani mutawaliyati ayat, aya zake ziliendana. Ni mtume pekee katika Qur'ani aya Allah subhanahu wa ta'ala aya zake anaanza kumzungumzia Yusufu mwanzo wake mpaka mwisho wake Nabillahi Yusufu, aya zake ni zile zile, hakuna sura nyingine iliyomtajia Yusuf. Sura hii haikumtaja Yusufu kwa ufupi alafu baadaye ikaja kumalizia katika sura nyingine. Hapana, Allah ameanza alif lam ra, mwanzo anaanzia kwa maneno haya ambayo hakuna mwenye kuyajua maneno, tafsiri ya maneno haya, na mwisho anamalizia kwa kusema maneno kuyafungia, anasema hazikuwa sisi hivi visa tunavyosimuliana kwamba ni maneno tu yenye kupita tu, lakini ndani yake muna mazingatio katika visa hivi. Sasa ndugu yangu, njoni pamoja nami leo uisikilize kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Man huwa Yusuf alayhi salatu wassalam? Ni nani huyo Yusuf alayhi salatu wassalam? Nabii Allah Yusuf huyu ndo yule aliyepoteana na babake kwa muda wa miaka 40.
Muda wa miaka 40 Nabiullah Yusuf amepotea na baba yake, haonani. Mtoto hamjui babake yuko wapi na baba hamjui mwanawe yuko wapi, isipokuwa kaka zake wanakuja wanamwambia, wasema wajau abahum ishaan yabikun qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusuf inda mataina faakalahu dhiib, lakini wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin. Wanamwambia baba, sisi tulipomchukua Yusuf, tulipokwenda kutembea naye kule kulishana na wanyama wetu, Yusuf tukamwacha sisi peke yake kwenye mizigo, alinde mizigo yetu, mataina, mizigo yetu ailinde yeye, mdogo yule. Sisi tulikuwa kule tunafanya mazoezi ya kushindana mbio, lakini faakalahu dhib, Yusuf aliliwa na mbwa mwitu. Lakini baba yetu, wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin, wewe baba hutufahamu sisi wala hutuamini hata kama tukikwambia kweli haya tunaokuambia. Walikuwa wanalia, na hii ndio desturi ya mtu muongo. Mtu muongo akikuletea habari yake atakuwa analia, mimi huyu ndo alonianza akanifanyia hivi, machozi anamtoka. Lakini ndugu yangu, albuka, kilio, laisa dalili annahu sadiq, sio dalili kwamba yeye ni mkweli. Alikuja mmoja siku moja kwa hakimu, analia, chozi limemtoka na jicho lake limemtoka. Mwanamke anasema ya qadhi alqudum, ewe kadhi mkuu, inna zaujati, mume wangu amenitoa jicho langu, kisa mimi nimemwambia tu kadha wa kadha, amenitoa jicho langu mume wangu. Nini kadhi analomwambia? Anamwambia siwezi kusikiliza upande mmoja, hebu mwiteni huyo mumewe. Mumewe anakuja, yeye ametolewa macho mawili. Angalia kilio chake kilichomliza. Lau engelikuwa kadhi hakuwa na uadilifu katika kusikiliza, katika hearing, katika kusikiliza kesi, engesikiliza one side, upande mmoja tu wa kesi, basi engelimhukumu mwanamume kama ndiye alioanza ugomvi kwa mkewe. Lakini mume analetwa, yeye anakutikana mawili, macho hana. Sasa kilio isikupe salili au isikusababishie kwamba huyu ndo mkosa, yeye yule ndo aliyemfanyia huyu mwenye kulia, yani mwenye kulia hana makosa. Sasa wale ndugu zake Yusuf walikuja wanalia kuthibitisha wao ndo wa kweli, lakini babake aliambia wallahu almusta'anu ala ma tasifun, nyie semeni tu wanangu mtakaosema, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua kwa hayo mnaonisifia. Wallahu almusta'anu ay wallahu ya'lam ala ma taqulun, Mwenyezi Mungu anayajua kwa mnaoyasema. Ikiwa nyinyi wa kweli wallahu ya'lam, na ikiwa nyinyi waongo wallahu ya'lam. Japo mnalia, lakini mimi siwezi kukuhakikishieni kwamba nimekuthibitieni, nimekuaminini, lakini kilio chenu mimi siwezi kukiamini, wala kutokulia kwenu mimi siamini. Huyo alikuwa Nabiullahi Yaqub. Sasa siku moja Nabiullahi Yaqub alikutana na mwanawe Yusuf baada ya miaka 40, anakutana naye. Nabiullahi Yusuf anamwambia babake, ya abati lima aktharta alayya albukya au lima aktharta alayya bihuzni, e babangu, kwa nini umekithirisha zaidi kulia mpaka huzuni yako, hata bayadhat ainaka ya abatai, mpaka macho yako yamepofuka we babangu. Nini hasa dalili iliyokuhuzunisha mpaka macho kapofua? Umelia sana babangu. Adulluni ayi sabab, nipe sababu hasa iliyokuliza sana. Awalam ta'lamu anna Allaha in lam yajma'u bainana fi dunya fasawfa yajma'u bainana yawm alqiyama. Maneno ya Nabiullahi Yusuf anamwambia hivyo, hujui babangu, kama Allah hatakuja kutukutanisha mimi na wewe duniani, fasawfa yajma'u bainana yawm alqiyama, kwa hakika atakututanisha sisi mimi na wewe babangu siku ya Kiyama. Ulikuwa hujui hilo? Lima katharta alhuzn, kwa nini umehuzunika sana babangu? Nabiullahi Yusuf anataka jibu kutoka kwa babake. Nini jibu lilatoka la Nabiullahi Yaqub? Anamjibu Nabiullahi Yusuf, yani jibu la baba kumjibu kwa mwanawe. Anamwambia, ya bunai, ewe mwanangu, ewe mwanangu, sikuhuzunika mimi kwa sababu ya kulia tu kwa kuwa nimekupotea mwanangu. Hapana, kuntu abqi, mimi nilikuwa nalia khaufu na alaika, kwa kukujali tu mwanangu, kwa sababu hofu yangu kubwa iliyokuja antughayyira dina alislamu, sijui mwanangu umepotelea wapi ukaja ukabadilisha dini isiyokuwa ya Kiislamu. Na hii ndio inavyotakiwa kwa kila baba awaze na kumfikiria mwanawe akiondoka yeye hapa ulimwenguni.
Je, mwanawe ataendeleza mila na desturi ya Uislamu au ataenda katika mambo yaliyokuwa sio? Je, miaka hii uliotoka uishi wewe baba, miaka hii utoka uishi wewe baba mzazi, je, uliwahi kumwita mwanao kanda kumfunza na kumpa ilmu tarbiyat al-aulad mwanao? Kama hujafanya baba, muda unao, mwite mwanao mfunze. Nabillahi Yakubu kampoteza mwanawe siku ya kwanza kukutana, maneno mazito yalikuwa ni haya. Sasa Allah anasema falamma balagh, falamma balagh, pindi Nabillahi Yusuf alipobaleghe tu, atainahu ilman wa hikma, tulimpa elimu na hikma. Alipobaleghe alipata ukubwa wake miaka 18, miaka 20, Nabillahi Yusuf tukampa nini? Tukampa elimu na hikma. Alipofikia baleghe tulimpa hikma, tukampa na ilmu. Na hii ni desturi ya kila nabii min Allah. Allah jambo la kwanza ampe elimu na hikma, kwa sababu elimu na hikma ndiyo rasilimali muhimu sana. Mwenyezi Mungu anasema yutil hikmata man yasha, wallahi tunampa hekima na maneno ya busara tunayemtaka, tunampa maneno ya sawa, tunampa ufafanuzi mzuri, tunampa maneno mazuri na yenye hekima tunayemtaka. Waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na wallahi tunayempa hekima tumempa khairi nyingi sana. Basi njoni nini kilichoendelea kwa Nabiullah Yusuf hata tudkhila fi sijin. Nabiullah Yusuf baada ya mkasa mkubwa uliotokezea mpaka kuuzwa na kununuliwa na Azizatul Misri, na Aziza wa Misri, yani mheshimiwa katika nchi ya Misri, alipomnunua akamwingiza katika nyumba yake. Siku moja Nabiullah Yusufu anakaa, yule mraata al-Azizi turawidu fataha an nafsi, mke wa mfalme wa Azizi wa waziri mkuu wa Masri, alikuwa anamtaka Nabiullah Yusuf. Alikuwa ni handsome boy Nabiullah, alikuwa ni kijana mzuri, na uzuri umegeuka sehemu mbili Allah aliyeumba katika dunia hii. Uzuri mmoja pande la mwanzo la uzuri akapewa Nabiullah Yusuf lote pande la uzuri, asiwe handsome. Pande jingine la uzuri tumegaiwa sisi binadamu sote unaotuona, nusu ya pande la uzuri. Angalia, yeye amepewa zima pande la uzuri peke yake, alikuwa ni handsome Nabiullah. Sasa mkewe mwaziri mkuu akawa anamtaka Nabiullah Yusuf, anamwambia Nabiullah Yusuf siku moja akamwambia Yusuf, njoo unifanyie kazi yangu, na kazi yangu Yusuf unifanyie ndani, nina kazi yangu. Yusuf hajui kazi gani anataka kumfanyia mke wa waziri mkuu, anaona jambo la kawaida tu. Nabii Allah Yusufu anaingia katika nyumba aliyokuwa akilelewa, katika jumba kasri analolala waziri mkuu na mkewe Bibi Zuleikha. Kuingia tudkhilu, anasema waghallaqatil abwab, na mlango akaufunga. Allah anasimulia katika suratu Yusufu, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi waghallaqatil abwab qalat hayta laka qala ma'adha Allah inna rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Maneno mazito Allah anasimulia. Yule mwanamke akamwingiza katika kasri lake Nabiullahi Yusufu, waghallaqatil abwab, akafunga mlango. Hii ghallaqa yani abwab ni jamu taksiri ya babun, babu babani, abwab ni jamu taksiri. Allah anasema waghallaqatil abwab, akaitia loki milango yote, kwa sababu tudkhila albabi wa min ba'di babi baban wa min ba'dihi abwaban. Katika mlango aloingia Nabii Yusuf kulikuwa kuna mlango ukafungwa, na mlango mwingine kulikuwa kuna mlango ukafungwa, na baada ya mlango huu kulikuwa abwaban, kuna milango kathiratan, milango mingi sana ikakombelewa yote. Wa indaha sanamun, na yule mwanamke Zuleikha ndani ya chumba chake kulikuwa mna sanamu kubwa, ndio alikuwa akilifanya ilaha, Mungu wake huyo ndio alikuwa akimwabudia. Kulikuwa si Waislamu. Lakini yule Zuleikha hata hamaki Nabiullahi Yusuf anamuona Zuleikha analifunika lile sanamu lake.
Yughatiyahu sanam, analifunika lile sanamu lake guo kubwa. Nabiullah Yusuf anamwangalia tu Zulaikha, akamuuliza, qala laha, Nabiullah Yusuf akamwambia yule Zulaikha, madha tafaalina ya Zulaikha, nini unafanya wewe mwanamke? Sio Mungu wako huyo unayemfunika wewe? Zulaikha qalat lahu, Zulaikha akajibu kumwambia Nabiullah Yusuf, akamwambia innani astahai, hakika mimi ninamuonea haya, hata ughatiyahu, mpaka nikamfunika. Ndio maana nimemfunika kwa sababu ninamuonea haya Mungu wangu, anyarani, asije akaniona. Nini nataka nifanye sasa hivi? Nabiullah Yusuf akamwambia, qala laha, Nabiullah Yusuf akamwambia Zulaikha, atastahina minas sanam, hivyo unalionea haya sanamu, ma la yusmi wala yubsir, sanamu ambalo halioni wala halisikii. Wala tastahina min Allahi wa huwa as-samiul basir, na wala humstahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humuone haya Allah ambaye wa huwa as-samiu, Allah ni muona, anaona waja wake, tena Allah basirun, anaona tena samiu, na anasikia. Kwa nini unafanya hivyo Zulaikha? Zulaikha aliposikia maneno mazito, na hii ndio ilikuwa desturi ya manabii wengi. Hata Nabii Allah Ibrahim babake alimwambia hivyo hivyo, wa idh qala Ibrahima li abihi ya abati lima ta'budu ma la yusmi'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati lima, anamwambia ya abati, ewe babangu, lima ta'budu ma la yusmi'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, kwa nini unaabudu babangu kisichoona wala kisichosikia wala hakitokupa chochote unachokihitaji wewe. La yumlikuhu nafsahu wala nafsaka, huyo Mungu unayemwabudu hamiliki nafsi yake wala nafsi yako. Wala yusibuka dharran wala nafaa, wala haikupatii matatizo yoyote wala manufaa kama utamwabudu. Lima ta'budu ma la yusmi'u wala yubsir wala yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi, mimi babangu nimekujia na elimu itoka kwa Mwenyezi Mungu. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, nifuate babangu, Allah akuongoze katika njia iliyonyooka. Ya abati, ewe maneno Nabiullahi Ibrahim alikuwa akimlingania babake. Sasa na Nabiullahi Yusuf anamshangaa yule mwanamke, anamwambia kwa nini atastahina minasanami, hivyo unalionea haya dudana sanamu, ma la yusmi wala yubsir, ambalo halioni wala halisikii. Ma la yusmi, halisikii, wala yubsir, wala halioni. Wala tastahina min Allahi wa huwa samiul basir, wala umuone haya Mwenyezi Mungu Subhana ambaye anaona na anasikia. Mbona unafanya hivyo? Mwanamke alitoa jibu zito kumwambia Yusuf, alimwambia nipishe mie Yusuf, we hunijui mie lengo langu, haitalak, njoo Yusuf, mimi nimeshajiandaa kwa ajili yako. Haitalak, sasa navua nguo zangu Yusuf, nakuita njoo, nimeshajiprepare before siku nyingi. Yusuf, umenipa chenga wewe, nimekisha kutafutia njama nyingi lakini hutaki. Haitalak, sasa njoo Yusufu, nimeshajiandaa zamani, navua nguo zangu Yusufu, njoo tufanye la kufanya. Yusuf anamwambia qala ma'adallah, najilinda na Mwenyezi Mungu. Qala ma'adallah, niko mbali na hilo. Inni bariun, niko mbali na jambo hilo. Inna rabbi ahsana mathwai, anamwambia hakika bwana wangu huyu waziri mkuu alioniweka katika nyumba hii, ahsana mathiwai, ametengeneza vizuri makazi yangu mimi humu, sitaki kuharibu mimi. Ananilisha bure mie humu, ananivisha bure mie humu, na hanifanyi kama asiran, hanifanyi kama mfungwa, ananifanya kama mwanawe alionizaa. Ahsana mathiwai, ametengeneza maisha yangu, amenipa maisha high quality. Maisha yangu ni maisha super life, maisha mazuri ni muhimu, free of charge, silipi mimi. Innahu la yuflihu dhalimin, na yoyote atakayekifanya kitendo kama hichi hafaulu katu. Nitatoroka humu, nitakuwa niko mbali tena katika maisha mazuri kama haya. Na wewe vile vile ukimghani mumeo utakuwa hufaulu. Na hapa vijana tuwaambie, Mkipata ajira za kulinda mageti, si mnachukua mpaka wake wenye mageti? Ukipata ajira we mama ya ndani ya kufagia, si unachukua mume wa bosi wako aliokuingiza ndani kwa ajili ya kumsaidia kazi za ndani? Sema kitendo hicho kibaya, akikuambia mwambie namheshimu Mola wangu na ninamuonea haya huyu mama aliyeniita mimi nimsaidie kazi za ndani. Lakini unamsaidia kazi za ndani za kufagia na unamsaidia na kazi nyingine za firash, ambayo kazi hiyo laisat haqqaha, sio haki yako kabisa, ni haki baina ya zauji na zaujaha, ni kati ya mume na mkewe. Wewe unakwenda kuingilia kazi za watu, unakwenda kuchukua haki ya watu. Mtume anazungumza katika watu watakaopata kivuli siku ya Kiyama, amemzungumzia wa rajulun da'atahu dhata mansuban fajamalan wa qala inni akhafu Allah, kijana ambaye ni atakayeingia katika wale sabatu yudhilluhumullah yawma la dhillu, vijana saba watakopata kivuli siku ya Kiyama. Mtume anamzungumzia kijana watano, anasema wa rajulun, na kijana ima mwanamke au mwanamme, datahu, ameitwa kijana huyo dhata mansuban, ameitwa na mwanamke au ameitwa na mwanamme mzuri mwenye hadhi na naqab nzuri, wa jamala, naye mwanamke hadhi yake ni nzuri, mwanamke very beautifully. Lakini faqala inni akhafu Allah, mwanamke akataka kufanya naye mapenzi, kijana akamwambia inni akhafu Allah, huyu yudhilluhumullah yawma la dhill, Allah anampia kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi tu, Allah ndo atakayemvisha kivuli hicho. Kwa hiyo we baba nyumbani huko ulioajiriwa katika kazi ya mageti, na wewe kijana unayefanya kazi ya kufagia humo ndani, ingia katika kundi hili, tunza heshima yako, tunza heshima ya bosi wako, tunza heshima ya Mungu wako aliyekuumba. Mwambie inni akhafu Allah, kama Nabillahi Yusuf. Yusuf hakuingia gerezani kwa sababu labda alikuwa ameiba kitu cha mtu. Sababu Yusuf iliyomuingiza gerezani hakuvunja nyumba ya mtu, wala hakumbaka mtu Nabillahi Yusuf, wala hakupora mali ya mtu. Iliyomuingiza Yusuf Nabiullah, dakhala Yusuf fi sijni, aliingia Nabillahi Yusuf alayhi salatu wassalamu katika gereza, liannahu lam yarda an yanama ala firashi, kwa sababu hakuridhia tu Nabillahi Yusuf kulala katika kitanda. Innahu lam yarda an yanama ala asiran, hakutaka Nabiullah Yusuf kulala ala hariran, katika kitanda cha hariri hakutaka. Fi maasiyati llah, katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Amiran, hali ya kuwa bwana mkubwa. Hakuwa tayari Nabiullah Yusuf kulala katika hariri hali ya kuwa amiran, kwani ingefanya kitendo kile ingelala katika kitanda cha mtu mkubwa na hali ya kuwa ingelikuwa mheshimiwa wakati ule. Lakini Nabiullah Yusuf amekataa fi maasiyati llah, aliogopa kumwasi Mwenyezi Mungu. Amekataa kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini wayarda Nabiullah Yusuf, sababu yake akaridhia an yanamu ala, ameridhia Nabiullah kulala katika kitanda, wa huwa asiran, hali ya kuwa ni mfungwa. Hakuridhia, akakubali kulala katika makuti Nabiullah Yusuf, lakini hali ya kuwa bado abakie kuwa ni mfungwa. Fi taati llahi subhana, lakini abakie katika taa ya Mwenyezi Mungu subhana. Amekataa Nabiullahi Yusuf kulala katika godoro kwa ajili ya kufanya maasi ya kumwasi Allah, hali ya kuwa wakati ule ingelikuwa ni mheshimiwa, lakini amekataa kumwasi Allah, akawa tayari alale katika kitanda hali ya kuwa ni mtumwa, lakini katika makuti, lakini abakie na adumu katika taa ya kumcha Mwenyezi Mungu subhana. Huyo ndo alikuwa Nabiullahi Yusuf, na ndo sababu iliyompelekea aingie gerezani. Nabiullahi Yusuf akaambia siwezi kufanya kitendo hicho. Mwanamke anamwambia haita laka Yusuf, njoo, nimejiandaa kwa ajili yako. Na nini wewe, mbona uko mbali Yusuf, njoo, haita lak. Yusuf anamwambia qala ma'adha Allah inna rabbi ahsana mathwaya, na hiyo rabbi laysa rabbil alamin, sio Mwenyezi Mungu. Tafsiri ya rabbi ya hapa ni boss, ni bosi wa nyumba, yani ni huyu waziri mkuu, waziri Masra, huyu mfalme wa Misri ambaye ndo alikuwa waziri aliyemnunua Nabiullah Yusuf. Anamwambia namheshimu sana bosi wangu, ametengeneza makazi yangu, amenipa familia, amenipa makazi mazuri na kula bure mimi. Kitendo hicho hakitofaulu katu kwa mwenye kufanya. Mwanamke akaendelea tena kumwambia Yusufu, akamwambia Yusufu, uko mbali wewe, uko mbali wewe. Ajmal ainaka Yusuf, ubora uzuri ulioje wa macho yako Yusuf huo.
Anaendelea, anatafuta kila aina ya njia amvutie Yusufu. Ajmal ainaka, uzuri ulioje wa macho yako Yusuf. Anaanza kuyahusudu macho sasa. Yusuf anamwambia huma, hayo awalu ma yasiru ba'da mauti, hayo macho yangu ndio yahusudu na kuyaona mazuri, hayo ndio ya mwanzo atakaopotea na kuoza baada ya kifo changu mimi. Nikiingizwa katika kaburi ndio jambo langu la mwanzo macho atakapokutika na kuoza. Mwanamke hakuacha hapo, anaendelea. Na hizi ndio njama za wanawake. Wanawake wana njama kubwa. Ataanza kukusifia mpaka fingerprint zako za vidole, fingerprint vidole tu hivyo, atakwambia vidole vyako vimeumbika, pua yako imenyooka, utafikiri alifu, kumbe ana laki. Siku nyingine atazihusudu hata nywele zako, kumbe ana laki. Kwa sababu wanawake wana kila aina ya kushawishi. Hata Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema ma taraktu fitnati ba'di, ma taraktu fitnati min ummati ba'di minan nisa, sijaacha fitna kubwa kwa ummati wangu baada ya kuondoka kuliko fitna niliyoiacha kwa wanawake. Ama fitna niliyoiachia kubwa ni fitna ya wanawake. Wanawake wana fitna kubwa, kwa hiyo nimewachia fitna nzito umma wangu. Wanawake wana kila aina ya mambo. Na katika hadithi Mtume anasema inna awwalul fitnata ala bani Israila kanat ala nisa, fitna ya mwanzo kwa bani Israila ilikuwa kwa wanawake. Kwa hiyo wanawake ni watu wabaya, tuchukue hadhari nao. Mwanamke Zulaikha hakuishia hapo, anamwambia baada ya kumwambia ajmal ainak, uzuri ulioje wa macho yako, anamwambia Yusufu. Yusufu anamjibu Zulaikha, anamwambia huma awalu ma yasiru ba'da mauti, hayo ni ya mwanzo yatakaoingizwa, yatakaooza katika kifo changu. Nikiingia kaburini ndo kitu cha mwanzo kitakachooza. Mwanamke anaendelea, anamwambia ajmal jasadak, uzuri ulioje wa kiwiliwili chako, ngozi yako flexible, laini ngozi yako Yusufu, umekaa kama umepaka kuna aina mafuta fulani Yusufu, umelainisha ngozi yako. Yusufu anamjibu Nabiullahi, anamjibu Zulaikha, anamwambia huma awwalu yaakulu dudatu ba'da mauti, anaambia ngozi yangu hiyo unaoiona, mwili wangu huo ndo kitu cha mwanzo kitakacholiwa na wadudu baada ya kufa mimi. Kaburini ndo wadudu jambo la mwanzo atakiendea ngozi yangu imaliza. Mwanamke akaona huyu Yusufu sasa anataka kunifanyia mchezo, mimi ni mkosi jambo langu, ina maana nimehangaika mwezi mzima au miaka miwili mitatu tangu alipokuwa kidogo, namlealea, nataka namkuza, nampa vyakula vizuri, huyu aje nifanyie kazi yangu, leo ananikimbiza. Akaona bora amtumie nguvu sasa. Yusufu akawa anakimbia. Allah anasimulia katika suratu Yusuf, anasema warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله إنه إن ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. واستبق الباب وقدت قميصه قدا من دبره وألف يا سيدها لدى الباب وألف ya sayyidaha lada albab. Mwenyezi Mungu anasimulia katika suratu Yusuf, anaonyesha ile hali ilivyo. Mwanamke akasema qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim. Mwenyezi Mungu anasimulia katika suratu Yusuf. Mwanamke akamtaka sasa Nabiullah Yusuf wakati anakimbia sasa lile tendo halitaki. Nini kilichotokezea? Akachana mwanamke nguo yake Nabiullah Yusuf kwa nyuma. Hata hamaki bosi anaingia, anafungua milango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa milango anaitoa loki kwa rahma zake. Kila akikimbia Nabiullah Yusuf, mwanamke anamfukuza mpaka anafikia katika mlango wa kadhaa, anamkuta waziri anaingia, anamkuta Yusuf huyo hapo. Waqaddat qamisahu quddan min duburi wa alfa ya sayyidaha lada albab. Qalat, mwanamke anazungumza sasa. Nabiullah Yusuf nguo yake tayari imeshachanwa kwa nyuma, amebakia anakodoka macho, anamtolea bosi wake. Bosi hajasema kitu wala Nabiullahi hajasema kitu. Majibu ya mwanzo anatoka kwa mwanamke kumwambia mumewe. Wanawake hawa ndugu zangu, tuwaangalieni sana, ni watu hatari. Anamwambia mumewe, qalat ma jazau man arada bi ahlika su, Ni yapi malipo ya mtu mwenye kutaka kumfanyia uovu mkeo? Illa an yusjana au adhabun alim. Na mpaka malipo ameyatoa yeye. Anaambia bwana, mimi naona mume wangu huyu aiko gerezani tu, au apewe adhabu iumizayo. Maneno kasema yeye na hukumu anayetoa yeye mwanamke. Lakini tulivyo wanaume, tulivyowezwa na wake zetu, wanalolisema limekuwa wao ni qalu sami'na wa ata'na. Mwanamke akisema huna neno, na hasa mwanamke awe na power zaidi kuliko wewe, hapo umewezwa. Waziri yeye hakuwa na maneno mazito. Baada ya kusikia mkewe anazungumza maneno yale, basi Allah anasema yupo aliyeshuhudia. Fashahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu quddan min qublin fasadaqat in kana qamisuhu quddan min qublin fasadaqat wa huwa minal kadhibin wa in kana qamisuhu quddan min duburin fakadhabat wa huwa minas sadiqin. Falamma ra'a qamisahu quddan min duburi qalat. Ilipoangaliwa shahidi akaitwa. Shahidi alikuwa ni mtoto mdogo sana. Asema fashahida shahidun min ahliha, ameshuhudia kijana mtoto mdogo. Anasema alikuwa hata hawezi kusema, alikuwa fil mahdi sabiya, alikuwa katika kitanda ambaye mtoto mdogo hawezi kusema kitu. Yusuf akasema, mimi hata nikisema jambo hapa hamwezi mkaniamini, kwa sababu atasikilizwa nani na atafahamika vipi? Mtu ambaye ameishiwa na mambo, ambaye tayari mtumwa, ambaye tayari ni mdogo, ataaminika vipi kwamba haya maneno yangu ni ya kweli? Mimi sina la kusema, lakini yupo kijana aliyeshuhudia haya. Mwiteni huyo kijana, atatoa ushahidi. Fil mahdi sabiya, kama Nabiullahi Yusuf Nabiullahi Isa alivyotoa ushahidi alipokuwa kidogo, alipozuiliwa mama yake, anaambiwa ya Mariat, ya Mariam, ewe Mariamu, nini? Ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Mamako hakuwa, babako hakuwa muasi mchafu, wala mamako hakuwa malaya. Kitu gani mbona unatuletea mambo haya? Fa asharat ilai, Mariamu naye akaashiria tu kumwashiria mtoto. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ndo hiyo wale watu wakasema, itakuwaje sisi tuzungumze na mtoto ambaye hawezi hata kusema Mariam? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, itakuwaje we Mariam, unatufanya sisi ni mental case. Mtoto unamuona mchanga huyu hawezi kusema, atawezaje kuzungumza na sisi? Mtoto akazungumza Nabillahi Isa fil mahdi sabia, katika kiodoro ambalo hawezi hata kukurupuka, hata kujiinua mwenyewe, kila kitu asaidiwe. Anasema qala ana abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Anasema mimi ni mja wa Allah, sio Mungu mimi. Na hili ndio neno zito alilosema Nabillahi Yusuf, ambalo Mayahudi wameshindwa kulirekodi kwa sababu alisema ana Abdullahi, hakusema ana ilahukum, bali alisema ana Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Hayo ndio maneno aliyosema, wajalani mubarakan aina ma kuntum wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Haya ndio maneno aliyosema Nabiullahi Isa, Mayahudi wakashindwa kuyarekodi. Sasa na Nabiullahi Yusufu alipoitwa yule kijana, fashahida shahidu min ahliha, kijana akashuhudia, akaulizwa kijana akasema, akaambiwa ya ghulam qul, ewe kijana sema ya ukweli, ya kupupwa na ya kujaa, nini kilichoendelea hapa? Yusuf mkosa? Kijana akasema in kana qamisuhu quddan min qubulin fasadaqat. Iangalieni nguo, kanzu ya Yusufu ikiwa imechanika mbele, mwanamke anasema kweli, kwa sababu Yusufu itakuwa yeye ndo amechana nguo yake kwa haraka haraka, anataka kufanya hilo tendo, ndo amechana nguo yake, akaona bora akimilize haraka, alifanye tendo lake kwa mbele, apate kutoa mambo yake ayafanye. Lakini wa in kana qamisuhu quddan min duburi, kama itaangaliwa nguo ya Yusufu imechanika mgongoni kwake, nyuma ya mgongo wa Yusufu, fakadhabati wa huwa minas sadiqin.
Mwanamke ni muongo huyu, ni mzushi mwanamke, na Yusuf anasema kweli. Angalieni ni nani hasa, Yusufu au huyo mwanamke? Falamma raa qamisahu qudda min duburi, ilipoangaliwa kanzu ikakutikana imechanika nyuma ya mgongo wa Nabillahi Yusufu. Nini alikisema yule mfalme au waziri mkuu wa Masri? Alimwambia inna kaidakun, anamwambia mkewe, anasema kweli nyinyi wanawake mna vitimbi vizito. Inna min kaidikun na adhim, vitimbi vyenu ni vizito. Tumegundua kwamba nguo, mtoto mdogo amezungumza, nguo ya Yusufu ndio iliyochanika mgongoni, sio mbele. Kwa maana wewe ndo rawadathu Yusufu fi nafsika, wewe ndio uliomtaka Yusufu kwa nafsi yako, kama vile Allah anasema warawadathu allati huwa fi baitiha, warawadathu allati huwa fi baitiha, kama vile Allah anavyozungumza. Kwa maana wewe mwanamke ndio uliyemtaka Yusuf alayhi salatu wassalam. Hakuwa na maneno, bali Bwana ndo amesema. Bibi ndo kashasema itakuwaje sasa? Bibi kashasema yuko gerezani, na mabibi wana maneno, wana power. Bibi ndo kashaamua Yusuf yuko gerezani. Bwana atageuka ahadi yake asimuingize Yusuf gerezani? Hawezi, hakufanya tena, bali maneno aliyoyatumia, alitumia nasaha tu, akamwambia Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khatiin. Yusuf, potezea, stahamili uko gerezani, nitakupeleka tu gerezani utakaa. Lakini na wewe mwanamke, wewe mke wangu, staghfiri li dhanbiki, taka msamaha kwa dhambi zako, tubia. Na alikuwa si Waislamu, lakini alitaka nasaha kumpeleka kule kwa Mungu wake ambaye ni muabudu. Staghfiri li dhambiki, taka msamaha kwa dhambi zako, innaki kunti minal khatiin, wewe ni mkosa, Yusuf sio mkosa. Kwa hiyo Nabiullahi Yusuf akaingizwa katika gereza kwa sababu tu alikataa Nabiullahi Yusuf an yanama, alikataa tu kulala katika kitanda, wa huwa amiran, hali ya kuwa we kiongozi, tena ala hariran, kitanda cha hariri. Alikataa Nabiullahi Yusuf fi maasiati llah, lakini alikataa kumuasi Mwenyezi Mungu, akakubali. Wayardha Nabiullahi Yusuf, akaridhia an yanamu ala asiran, alale katika majani, iwe majani ya mkunazi, iwe majani ya mtende, iwe majani ya mnazi, alale tu Nabiullahi Yusuf, lakini fi taati llah, lakini aibakishe taa ya Mwenyezi Mungu subhana. Ewe uliozoea kufanya ibada ya zinaa, ewe uliozoea kufanyiwa zinaa, ewe uliozoea kufanya maasi, jifunze kisa cha Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Alikuwa radhi Nabiullahi Yusuf kulala katika malazi ambayo kwa mtu wa kawaida hawezi kulala, lakini alilala Nabiullahi Yusuf. Na wewe ridhia, akikufuata mwambie kata, hata kama bosi, kubali ufukuzwe kazi, lakini usiwe tayari kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hukumu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa, ndugu yangu. Na hiyo ndio ilikuwa sababu hata tudkhila Yusufa fi sijni. Ndugu yangu, njoni tena katika darasa itakayofuata uiangalie na tuizungumzie historia nyingine. Mwenyezi Mungu akitujalia, akitupa siha na afya, insha Allah tutazungumzia sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyopigwa chapa ya unafiki mpaka Qur'ani naye ikaja haikumkubali tena, na akaondoka Mtume akamkataza kumsalia sahaba huyo, naye ni Abdullah bin Ubaida bin Salul. Njoni tena katika darasa itakayofuata ili tuangalie historia hiyo. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة. يسر علينا أمورنا في الدنيا والآخر، وقض جميع حاجاتنا يا رب العالمين. اللهم ربنا جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعدنا من موجبات الندامة. اللهم ربنا اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله.